Tanzania tuko warani Friji Bovu, David Pasco tuko naye hapa, atatujuza kile ambacho amekitazama hii leo na ujio mpya wa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Fountain Gate. Mambo vipi?
Ah, bwana fresh, mimi niko poa.
Babati ni njema.
Ah, sana na atakaye na aje. Babati kuzuri sana, mandhari yake, ukarimu wa watu, vyakula, kuku wa kienyeji na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nimeenjoy sana. Wewe unaona sijachoka. Pamoja na safari yote lakini sijachoka, bado nafurahia maisha. Na mimi nafikiri mtaniacha. Nitabaki baki. Huko ni nyumbani.
Ushapata.
Ah, huko no, huko ni nyumbani.
Najua.
Mimi mama yangu kufika kwa mama nauli 2500. Kwa hiyo sio mbali. Leteni maneno.
Sio mbali, tuzungumzie kikosi cha Fountain Gate ambao walianza msimu kwa kusuasua. Wamepoteza michezo mitatu, lakini hii leo wameifanya siku special kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya ndani ya kikosi hicho. Msimu huu umekuwa tofauti, tumeshuhudia mpaka wachezaji wa kimataifa kuliko msimu uliopita. Tuambie namna ambavyo umetazama na mechi ya kirafiki ambayo imemalizika 4-1 dhidi ya Mbuni FC kutoka Arusha.
Ah, kwanza ni sikutarajia kama ningehojiwa kwa sababu nilikuwa najiandaa kuondoka, lakini mmenidaka na walau nitie maneno. Kisema kweli nilikaa pale jukwaani kama ulisikia, nilikuwa na shout sana, nilikuwa napiga kelele sana.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa navutiwa na namna ambavyo Fountain Gate leo wachezaji wake wamecheza. Yaani kuna namna ambavyo kuna ladha ya tofauti tunaiona tofauti na msimu uliopita, na hii inachagizwa na wachezaji wa kimataifa hawa waliotoka Nigeria. Watu wengi walikuwa wanapiga mawe sana Fountain, wanasema oh, wameleta waigizaji, wacheza filamu wa Lagos kule, sijui nini na nini, lakini I say tumeona mpira kisema kweli. Wachezaji karibia 5 hadi 6 Nigeria wamecheza pale. Mmoja wa wachezaji walionivutia sana ni Henry David Wajina ambaye yeye ndio tumempa jina la Messi. Amenyumbulika sana, amewapa watu burudani, na nilishangaa sana kuona mwanzoni mashabiki wachache sana, lakini kwa burudani kama ile ya Messi alafu bure, I say walikuwa wanataka kuwakosea, lakini baadaye mashabiki walifika. Nimeona mpira mkubwa sana, mpiga pasi nyingi, anagusa mali, anatema kushoto, anafikia kulia, ananyumbulika. Kitaalamu watu wanasema ana BB tatu, ball balance, ball control, ball technique. Alafu yuko very quick, akipoteza mpira yuko haraka sana kwenda kuchukua, lakini pia huwa hapendi sana kukaa na mali, anapiga pasi, anagusa, anaachia, alafu anaomba nafasi. Wamepata bonge la mchezaji. Alikuwa amevaa jezi namba 30 kama kuna watu walimfuatilia vizuri sana. Yes, bonge moja la mchezaji, wamelamba dume. Lakini mwingine ambaye amenionyesha ukamilifu ni yule mwamba namba 7 ambaye yeye alikuwa anacheza eneo la forward, ni Bleach, anaitwa McDonald Obisi. Yes, McDonald Obisi. Yule jamaa hiti yake inambeba. Ukijaribu kumtazama unafanisha na wachezaji wa Newcastle, wale jamaa wenye miili mikubwa mikubwa. Mwanzo kama vile alikuwa anapoteza zile chances, lakini baadaye alikuja aka improve, tukaanza kuona namna ambavyo anawachachafya, na akipoteza mali yuko very quick, anaenda kuchukua mpira. So wachezaji wana kitu inaitwa composure kwa sasa, utulivu katika eneo la mwisho, lakini pia tayari momentum. Unauliza maswali kwamba hivi ilikuwaje hawa jamaa walikuwa wamepigwa stop, lakini kisaikolojia hawajaathirika kabisa. Wamekuja kuonyesha mpira mkubwa na inaonyesha taswira njema kabisa kwa Fountain kwa msimu huu, pengine wasija hawatadumbukia kwenye ile playoff ambayo msimu jana walifika.
Msimu uliopita walianza vizuri lakini baadaye walivyoondoka baadhi ya wachezaji ikiwemo Selemani Mwalimu walionekana kudrop sana mpaka wakajikuta kwenye playoff, na malengo yao msimu huu ni kumaliza ndani ya top 4. Unaiona Fountain Gate ikielekea hatua hizo?
Na ni swali zuri. Shida ndo hiyo. Unajua vilabu kama hivi mid table teams ambazo zipo kwenye ligi yetu hazina msuli wa kusukuma kiuchumi. Na hiyo ni changamoto kubwa sana. Mara nyingi imekuwa ikiwasumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kushindana na hii miamba Simba, Yanga, Wydad zinakuja zinachukua tu wachezaji. Na uliona kweli mwalimu alivyoondoka timu ilitetereka. Walau alikuwa na uwezo wa kufunga kila baada ya mechi moja goli, kila baada ya mechi atafunga moja mbili. Lakini alivyoondoka pia timu ilitetereka. Achana mwalimu, msimu huu pia Edgar William hatumuone hapa, sio? Lakini kwa hawa jamaa ukiangalia awamu hii wameingiza maingizo mengi sana. Kihimbwa hayupo, lakini wameingiza maingizo mengi sana. Sasa maingizo walioingiza brother inawatolea udenda timu nyingi sana. Yaani kwa watu wa timu za Kariakoo, brother, kwa namna nilivyomtazama Henry David, yule akienda Yanga anazima bro, nani anamzuia? Nani anamzuia pale Yanga Afrika? Labda nyie mnaweza mkaniuliza hapa. Ila mimi nilivyomtazama kwa namna ambavyo anacheza mpira, ball dasa. Yanga sasa hivi ana mtu kama Pacome, akichoka haupati mtu wa vile. Maxi mgumu, Ekua mgumu, yuko tu direct, lakini huyu jamaa ananyumbulika kama kambale, flexible player. Lakini pia ukienda Simba kama sio Elie Mpanzu ni ndani zaidi. Kwa hiyo utaona wanahitaji pia kupata wachezaji ambao wanaenda beyond na kile ambacho kocha anafundisha. Ukisikia X factor, Chuma kile pale X Factor, huyu jamaa Henry David ambaye ni Messi. Sasa ni ngumu sana kuweza kumaintain wachezaji kama wale. Dirisha dogo utasikia bana Yanga wametia pesa wanamtaka. Bana Simba wametia pesa wanamtaka. Hata Singida, hata Azam wanamtaka. So ni ngumu kushindana nao. Lakini Fountain wanapaswa kupambana kusema kweli, kwa sababu nimeona wana maingizo mengi. Ukiacha huyu alivyotoka Messi, baadhi ya wachezaji waliingia pia walionyesha, kina Ismail Aziz Kada, wachezaji wazuri sana. So nategemea kumuona Jafet Makau, Rais President wa timu ya Fountain, akapambana kusema kweli. Kama atapata wadhamini, wapambane kulipa wachezaji vizuri, wapambane kuhakikisha wana maintain hao wachezaji, kwa sababu wasije wakawachia huyu mchezaji kama huyu Henry David, lakini pia wasije wakamwachia McDonald Obisi, kwa sababu itawacost. Tayari wameingia kwenye timu, unaweza kujiuliza labda walikuwepo msimu jana, kumbe ni wameingia tu juzi, wametengeneza ile chemistry, kuna bondi nzuri sana wanayo. Na kingine ni kwamba wanapaswa kuwa more serious na hawa wachezaji. Fountain Gate, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawakosti msimu jana ni wachezaji kuwa randomly, yani wako wanarandaranda sana mjini hapa. Una nini? Mbona umeshtuka?
Sinaitikia, nakuelewa.
Wachezaji wanapotezwa. Uongo mzee? Wachezaji hapa Babati kuna vyuo vingi sana. Kuna shule nyingi sana za sekondari, Adas Gate, sijui Singe, kuna watoto tofauti tofauti, mabinti wazuri hapa. Msimu jana baadhi ya wachezaji hapa walikuwa na hali mbaya hadi walifukuzwa hapa kwa sababu ya tabia zao mbaya. Sasa mimi namwamini sana Jafet Makau, anapaswa kuwa serious sana katika eneo hili.
Management sasa wachezaji.
Kama anahitaji kuongeza nguvu, aongeze nguvu kuhakikisha wanalinda wachezaji, kwa sababu unapowapa wachezaji nafasi na wigo wa kurandaranda mtaani, wachezaji wanashindwa kuendo hata namna ambavyo wanapaswa kupambana uwanjani. So nafikiri vitu ambavyo vinaweza vikawa mission pamoja na hicho.
Kwa una ujio wa wachezaji unasema ni janga jipya kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Sana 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 janga jipya, yani watu watafungwa. Mbaya zaidi ni kwamba tayari Simba amekwisha kutana nayo raundi ya kwanza. Kwa hiyo Simba anapona, mtoe kwenye raundi ya kwanza. Yanga bado hajacheza nayo eh? Kwa Yanga hii huyu kocha nani?
Azam Foils.
Hadi jina anaanza kunitoa jamaa wa Roro anakuja.
Wanasema kocha wa mwaka wa mbele.
Haya, kocha wa mwaka wa mbele, wale waliokuwa wanamsifia leo ndo walikuwa wanataka kumtemesha bungo. Bana, hivi swala la uchambuzi jamani ni kazi ngumu sana. Ni kama vile kubeti tu, kufanya gambling, yani ni kama vile waganga wa kienyeji tumeshakuwa wachambuzi.
Unapiga rabu.
Sasa hizi tunapiga ramli. Yaani wamemsifia wakati anakuja, bonge moja la kocha wa mwaka wa mbele. Oya, sasa hizi oh, Roro anakuja kuchukua nafasi. Sasa Folz amemwambia siendi. Siondoki hapa. Kama mna milioni 700, 800 nipeni na niondoke na benchi langu. Sasa Yanga hawataki aondoke, Yanga anataka aondoke yeye mwenyewe. Chuma kinataka yeye aondoke na watu wake. Unasikia? Kwa hiyo Chuma kimeamua kubaki na Yanga hawana option yoyote. Kwa hiyo mwamba atabaki.
Kwa hiyo swala ni mzigo.
Mzigo ni mrefu sana. Sasa kama atabaki alafu anakutana na hii Fountain ya huyu jamaa, huyu Masai, huyu kocha Masai Laiza, ashachanganyikiwa elewi.
Mohamed Laiza.
Anapiga mluzi kila wakati. Fiu, Besi, kwa huku vipi? Obisi, sio Kobisi, Obisi vipi? Oya. Yaani Yanga wana kazi.
Ananuka
Kwa sababu Yanga unajua wanakutana na Fountain sio muda mrefu sana eh? Kwa hiyo nafikiri Simba, Yanga, Azam, sijui na nani, hizi timu za top 4 zijipange kwa sababu wa jamaa wameshindilia, wana kikosi cha kutosha. Nje wana wachezaji, ndani wana wachezaji. So kwa kocha yule Folz anaweza kafungwa na ujamaa.